Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha kwa Dash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Lakaha kwa Dashi ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, ambapo Yahawa linamaanisha aliyeko, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai. Ni mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ambapo ukiaitia hayo majina kwenye siku tunazoelekea utapata wokovu. Sio tu unaishia kuyaitia hayo majina na unafata kile ambacho Roho Mtakatifu ambaye ni Lakaha kwa Dashi anakuongoza, ambaye Roho Mtakatifu ni uvuvio katika uelewa sahihi wa maandiko. Kwa hiyo hapa nipo kwenye Jamii Forum, hapa kuna mvutano kidogo kati ya hivi vyama vya siasa, ambapo wanasema siku chache baada ya mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo ABDUL Nondo kutekwa na watu wasiojulikana, imeelekezwa kuwa mwili wake umegunduliwa kuwa na kiasi kikubwa cha sumu. Taarifa iliyotolewa na ACT Wazalendo imesema mbali ya majeraha aliyopata, pia madaktari wamebaini uwepo wa sumu mwilini ambayo haijafahamika kama imetokana na athari za kupigwa, kuteswa, alipewa kitu chenye sumu na waliomteka. Aidha, taarifa hiyo imesema hali ya Nondo bado sio nzuri na ameendelea kupata matibabu na kufanyiwa uchunguzi zaidi. Kama unakumbuka kuanzia wakina Ben Saanane na watu wote ambao ni wahanga wa haya mambo ya kisiasa na mtu yoyote yule anayeongea kinyume na serikali yanamkuta. Haya mambo unaweza ukayaona sasa hivi ni madogo, lakini baadaye yatapelekea mgawanyiko na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ona, sio kwamba mimi ndio nipo kuchochea vita ya wenyewe kwa wenyewe, mimi nipo kuongea kile ambacho Biblia inasema, kile ambacho Mungu wetu anatuamuru kusema. Unaona, siko mtaani wala sehemu yoyote kuchochea haya mambo, lakini niko hapa kukuambia mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni haya: utakuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe, sio Tanzania tu, Afrika nzima na dunia nzima, hata Marekani pia, kwa sababu haya mambo yametabiriwa kwenye Biblia. Na vile vile kutakuwa na mgawanyo wa kanda, kanda fulani, kanda fulani, mgawanyo wa kisiasa, mgawanyo wa matabaka ya wenye nacho na wasio nacho. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na machafuko. Kwa hiyo hii Tanzania ya amani ambayo watu wamekuwa wakienjoy na wakifanya chochote wanachokitaka haitakuwepo tena katika siku za karibu zinazokuja. Kwa hiyo hii ni Isaya 48:22, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya, na wabaya wanaotajwa hapa tunaanza na wanaoiongoza hii dunia ambao ni watoto wa Esau, kwa hivyo leo wanajiita wazungu. Hao ndio wabaya, na tunakuja na watu wetu ambao wamewaiga hawa wabaya. Mfano ukija kwa hawa watu wanaotawala katika hizi nchi za Afrika ambao ni wana wa Israeli, wamejifunza kutoka kwa Esau ambaye ni wazungu kuwanyanyasa wenzao, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Hautakiwi kumnyanyasa mwana wa Israeli mwenzako. Kwa hiyo huu utawala wa wabaya utafikia mwisho. Unaona? Utafikia mwisho huu utawala wa wabaya. Ngoja twende kwenye kitabu cha Ezra, twende kwenye Ezra, Ezra wa pili 16. 17 taanza, woe is me, woe is me, who will deliver me those day. Kwa hiyo Ezra anasema nani ataniokoa katika hizo siku zikifika, siku gani, machafuko na nini. Sasa hivi linaanza kama fukuto, mtu fulani amepotea, watu fulani wamepotea na nani, vyama vya siasa havielewani, watu hawaelewani, wa kanda hii kanda ile. Naongea na watu wengi ambao wanasema Tanzania vita vya wenyewe kwa wenyewe haviwezekani kwa sababu ya jinsi kitu tunaita integration tulivyochangamana. Kuta mtu wa Mtwara anaenda kufanya kazi Kagera, mtu wa wapi Musoma anaenda kufanya kazi Mbeya, hivyo na hivyo tunaoana nini na nini. Lakini Biblia inakwambia Anayeleta amani ni Mungu na anayeleta machafuko ni Mungu vile vile. Twende kwenye hicho kitabu alafu baadaye kuja turuke Biblia. Unaona, turuke Biblia twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:39. Hii ni Kumbukumbu ya Torati 32:39 inasema, fahamu sasa ya kuwa mimi nami mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi na huisha mimi, nimejeruhi mimi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa kutoka katika mkono wangu. Kwa hiyo huyo ni Mungu anafanya yote, anahuisha, anajeruhi, anaponya, anafanya nini. Tuongezee Isaya 45:7 anakwambia mimi nimeumba nuru kuhuruku giza. Huyo ni nani? Huyo ni Yahawa. Mimi nafanya thuruhu, unaona, na kuhuruku ubaya. Kufanya thuruhu ni nini? Amani. Kwa mfano hapa Tanzania thuruhu ilikujaje? Thuruhu ilikuja kwa sisi makabila kwenda huku huku na huku tukaoana, unaenda kufanya kazi huku. Hiyo ni thuruhu ambayo watu wengi wanampa sifa baba wa taifa, lakini hiyo lili imetoka kwa Mungu, mapenzi ya Mungu. Vile vile Mungu anakuambia anahuruku ubaya. Kama aliweza kuleta hii amani tulionayo, anaweza kaleta ubaya pia. Mimi ni Bwana niyatendaye haya yote. Kwa hiyo Mungu anatenda haya yote, na ndio maana jina lake lihimidiwe Yahweh Hashem Yahushua. Kumi na Ezra wa pili 16:18, the beginning of sorrow and great mourning, mwanzo wa utungu na majonzi makubwa, the beginning of famine, kutakuwa na njaa, great death, beginning of wars, mwanzo wa vita. Umeshaanza kuona sasa hivi vita. The power shall stand in fear, and the beginning of evil, mwanzo wa uovu. What shall I do when this evil shall come? See, mpaka Ezra mwenyewe anasema nitafanya nini hizi siku zikija. Behold, famine and plague, tribulation and anguish are sent as scourge of amendment. Kwa hiyo vyote hivi vimepelekwa kama tuseme ni adhabu kwa waovu. Anakuambia behold, victory shall be so good cheap upon the earth that they will think themselves to be in good case, kwamba maisha yatakuwa marahisi hizi siku za mwisho, vitu vitakuwa vinapatikana kirahisi, starehe zitakuwa ni nyingi, mpaka watu watafikiria sasa. Ndio maana siku hizi watu wameanza kukaa, mtu amekaa tu kwenye geto lake lenye chumba kimoja, anaanza kulopoka hakuna Mungu, kwa sababu ya vitu vimekuwa virahisi. Mahesabu yanaenda, unaweza kufanya moja mbili tatu kala, unaweza kufanya moja mbili tatu kanunua gari, unaweza kufanya moja mbili tatu, lakini uovu unakuja. Biblia inakwambia and then shall evil grow upon the earth, called famine and great confusion. For many of them that dwell upon the earth shall perish of famine, and that escape the hunger the sword shall destroy. Unaona, tuendelee hapa. Ngoja nione, ngoja niangalie huku, kuna moja ndio naitaka hapa, ni huyo huyo Ezra wa pili 15, ilikuwa ni 15:16, kwamba for there shall be sedition among men. Sedition ni migomo ya watu, and invading one another, watakuwa wanavamiana. Kwa hiyo yale madonda ya zamani ambayo yanaonekana yamepona yatateguka tena. Sijui sisi ni Wachaga, sisi ni Wapani, sisi ni nini, sisi ni tena. Afrika ndo kuna makabila mengi, na ni Tanzania ndo kuna makabila mengi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Kwa hiyo haya madonda yanayoonekana yamepona, kwamba mimi naongea, naweza nikaongea na mkuu, naweza nikafanya hivi na hivi, naweza kubadilika ndani ya siku moja, watu wakawa hawaongei tena. Unaona, ni wani pia anakwambia they shall not regard their king nor prince. Unaona, hawatasikiliza polisi wala nani. Na mambo haya yalitokea, kwa mfano kama huku Mbeya ulikuwa unaona mchafuko wa siasa. Hapa Tanzania sana sana itakuwa ni machafuko ya siasa, watu hawataki hiki, watu hawataki kile, watu wanaamua kujikatia kibangala chao wajitawale. The cause of the action shall stand in their power. A man shall desire to go into a city and shall not be able. Watu watakuwa wanatamani kuja mijini kama Dar, Mbeya, Mwanza, wapi, lakini hawataweza, na miji mingine midogo midogo. Naona a man shall have no pity upon his neighbor, shall destroy his house with a sword and spoil their good because of lack of bread and for great tribulation, kwamba kutakuwa na njaa, watu watakuwa wanavamia familia za watu, watakuwa wanavamia mashamba ya watu, watu watakuwa wanafanya hivi, watu watakuwa wanafanya hivi. Unaona, Kwa hiyo haya mambo yanakuja, yanaanza tu kama mchafuko wa siasa, lakini baadaye yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kwa kuongea haya machache naanza kumaliza namaliza kwa kumpa na sifa na utukufu ni haba Hashem Rashai ba Hashem Rakadashi. Tukutane kwenye somo linalokuja.